Hii inawezekanaje?
Ndio hivyo ndugu wangu, mwenyewe nilishangaa.
Umwekee mkono mtu usoni na amke? Au si bibi yako akawa amekuhusisha uchawi?
Kuhusu bibi alishindwa. Nachokumbuka nilienda kwa mchungaji akaniombea.
Kwa hiyo kuombewa tu na mchungaji na wewe ndio hiyo sababu ya kufua watu kweli?
Mwenyewe nashangaa.
Vipi kuhusu familia? Wanafahamu yule mtu uliyemfufua?
Mpaka hapo mimi sifahamu.
Inatubidi twende ili tukajue ukweli zaidi.
Nashindwa kusema wakunitetea, siko salama, rushwa ngono, usiku na mchana, uchawi na wanga. Natamani niokoke lakini ndo siwezi, natamani niseme lakini ndo nashindwa. Uchawi na wanga, uchawi nafuatwa. Yeah.
Wewe naye vipi kuniita huku? Kwa nini usije nyumbani mpaka uniite huku?
Damu ya ukoo,
Nimekuta hapa kuna sehemu nataka niende. Ila chanzo kikubwa cha kukuita hapa ni kuja kukwambia hivi.
damu ya ukoo,
Mimi najua Mwafi amenikosea na amenikosea sana. Ila mimi siwezi kuachana naye kwa sababu nampenda na nimemsamehe pia. Kwa hiyo hicho kiherehere chako na kidomodomo chako sitaki nikiwa na mume wangu. Nimeamua mwenyewe kurudi kwa mume wangu.
Wewe kama mwanaume kamalaya kale anatembea mpaka na mjomba wake. Aya, tufanye hivi, siku wamekuja ndugu zako, potezea ndugu zako. Mimi nimekuja kwako alafu wewe haupo, ndo nabakia na yule mwanaume ambaye tamaa nyingi akili hamna.
Kashaacha hayo mambo.
Ameacha, wewe una uhakika gani? Wewe una shida gani kama ameacha? Alafu wewe huwajui wanaume vizuri. Niulize mimi. Mimi nimeshapita na kila mwanaume, yani kila aina ya mwanaume najua tabia zake. Yaani pale alipo ni kichupa tu kimejaa. Sasa kile kichupa kikipungua hauna chako.
Mume wangu yule hajaniacha, hajanipa talaka.
Sawa, ni mume wako hajakupa talaka, lakini anakutia aibu. Yaani mpaka anaenda kutembea na mjomba wake. Alafu unajua mimi nakutakia mema. Sio kwamba labda nakuonea wivu sana. Ni kuonea wivu kwa mwanaume gani pale?
Mema. Mema kunikataza kuongea na mume wangu. Wewe mwanaume mpaka katoka huko kaja kuniomba mimi msamaha. Huoni kama kafikiria mangapi?
Hivi akili zako zimekuwa ndogo. Kwa mwanaume janaume lenyewe jeusi kama nini?
Au mweusi au kijana blue, mwenyewe ndo nimefanya maamuzi ya kurudi kwa sababu nampenda, siwezi kuwa mbali naye. Hata iweje, siwezi kuachana naye. Kwanza nimemiss. Kwa hiyo sitaki ukiniona nipo naye, sitaki vidomodomo chako hicho. Utaniharibia ndoa yangu. Nampenda mume wangu, upo. Achana na mimi, nachelewa sasa hivi.
Mwanaume kama yule. Ni janaume jeusi, yani kwa mfano umeme ukikatika nitamuona meno na macho, mimi nimpeleke wapi?
damu ya ukoo inaniandama, nashindwa kusema wakunitetea, siko salama, rushwa ngono, usiku na mchana, uchawi na wanga. Natamani niokoke lakini ndo siwezi.
Rafiki yangu alimwona mdogo wako njiani, akamshika kichwa na akaamka. Hivi ninavyoongea mdogo wako ni yuko hai.
Mdogo wangu mie?
Ndio.
Mbona ya maajabu? Inawezekana vipi hivyo? Au bibi kaniogopa?
Bibi yangu mimi hajakuogopa. Mimi nakumbuka nilimshika. Nilipomshika akaamka. Baada hapo nikakimbia.
Sasa mdogo wangu atakuwa yuko wapi?
Sasa tujajua alipo.
Wewe ulimuona sehemu gani?
Njia kutokea shule.
Jamani, mdogo wangu sitamkuta.
Oh yeah. Damu ya ukoo inaniandama, nashindwa kusema wa kunitetea, siko salama, rushwa ngono, usiku na mchana, uchawi na wanga, natamani niokoke lakini ndo siwezi, natamani niseme lakini ndo nashindwa. Uchawi na wanga, uchawi nafuatwa.
Mchungaji, hii inawezekanaje?
Kiukweli kwa mujibu wa maelezo aliyonipatia yule binti, alikuwa anakabiliwa na mambo mazito sana. Tena mambo yaliyokuwa yakimkabili yalikuwa ni nje kabisa ya umri wake. Kiukweli alikuwa anapata changamoto nyingi sana, na kabla ya kunijia yule binti nilimuona katika maono. Mwenyezi Mungu aliniambia kwamba kuna binti atakuja akiwa na changamoto hizi na hizi, na kweli ndivyo ilivyotokea. Kwa hiyo usishangae sasa kumuona yule binti katika ile hali ya utofauti. Yule binti sasa amewekwa wakfu, ni msichana ambaye amebarikiwa, ni msichana ambaye amepewa nguvu za kipekee, nguvu za ziada. Kwa hiyo mambo yale anayoyafanya kwa sasa hivi si katika upeo wa akili yake au maarifa yake. Yule binti, nataka nikwambie kitu kimoja, kwamba nusu ya jeshi la malaika wa mbinguni limehamishiwa kwa yule binti. Anavyotembea, anatembea na malaika wakiwa wamemzunguka.
Oh yeah. Damu ya ukoo inaniandama, nashindwa kusema wa kunitetea, siko salama, rushwa ngono, usiku na mchana, uchawi na wanga, natamani niokoke lakini ndo siwezi, natamani niseme lakini ndo nashindwa. Uchawi na wanga, uchawi nafuatwa. Yeah. Damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, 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 damu ya ukoo, damu ya ukoo.
Roho wa Bwana Kwa hiyo tabia unazoziona tofauti alizonazo sasa hivi huyo binti ni kwamba amebarikiwa, ana upako wa ajabu, upako kutoka katika kiti cha enzi cha Mwenyezi Mungu. Yote hii ni kwa sababu aliamua kutumia njia rahisi lakini yenye mafanikio makubwa ya kuikaribia hekalu la Bwana. Ukikaribia altare ya Bwana utapata mema yasiyohesabika. Kwa hiyo usione ajabu kuhusu vile ambavyo anavifanya kwa sasa. Ni jambo dogo tu ambalo aliamua kulifanya. Alikaribia madhabahu ya Bwana, na hivyo ndivyo ilivyo binti, wala usishtuke na kushangaa.
Oh. Mimi nilijua kapandikizwa nguvu za kichawi, kwa maana kile kitendo alichokifanya sio cha kawaida kabisa.
Usiseme hivyo binti. Kuna tofauti kubwa kati ya nguvu za kichawi na nguvu za kimungu. Nguvu za kimungu zipo kutengeneza kilichoharibika. Nguvu za kimungu zipo kusawazisha pale palipobomoka. Nguvu za kimungu zipo kuweka sawa pale penye mkanganyiko. Kwa hivyo basi, jinsi vile binti alivyo kwa sasa, amejazwa na Roho Mtakatifu, ana nguvu za kustaajabisha sana.
Na hizi ni nguvu za kimungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameweka mkono wake juu ya yule binti na atafanya mengi makubwa ambayo wewe utayashangaa.
Oh yeah. Damu ya ukoo inaniandama, nashindwa kusema.
Wewe vipi tena? Naona mbio mbio, hai hai, una pumzi, una hema juu juu. Vipi tena kulikoni?
Nimekiona sio cha kawaida. Nimemwona mdogo wako kule. Nimemwona mdogo wako aliokufa.
Umeona wapi?
Maeneo ya hapa, yani ukinyosha barabara kwa njia panda pale, nimemuona.
Njia panda wapi? Huku chini, huku ukielekea shuleni au ukielekea bondeni?
Kuelekea kwa shuleni.
Yuko wapi sasa?
Nilivyokuwa nakimbia sasa, nilivuka geuka nyuma kama alikuwa ananifuata hivi. Nikaamua nikimbie.
Damu, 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 damu ya ukoo, damu ya ukoo,
Kwa mlipokutana pale tu ukoo ukachimbuka mwapi.
damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, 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 damu ya ukoo,
Ndio. Inawezekana vipi mtu aliyokufa anatembea?
damu, damu, damu.
Kuna vitu huvijui na huwezi kuvijua kwa sababu ya umri wako. Hapa duniani kuna siri nyingi sana zimejificha, na ukiambiwa kuwa uyaone sio magorofa wala majengo. Kwenye kifo cha ndugu yangu kuna siri nzito, kuna kitu kimejificha nyuma ya pazia. Kifo chake kina utata mkubwa sana. Kwa hiyo kuna mambo mengine huwezi kuyajua na hutayajua.
Oh yeah. Damu ya ukoo inaniandama, nashindwa kusema, wa kunitetea. Siko salama, rushwa ngono, usiku na mchana, uchawi na wanga. Natamani niokoke lakini ndo siwezi. Natamani niseme lakini ndo nashindwa. Uchawi na wanga, uchawi nafuatwa. Yeah. Damu ya ukoo,
Kitendo ulichonifanyia leo sikupendezewa. Wewe ni mtu wa kutangaza siri zangu mimi za uchawi. Mamlaka umeyapata wapi ya kwenda kufufua watu niliowaua mimi? Hicho kitendo mimi sijakipenda. Ifikapo leo usiku nitaitisha kikao cha wachawi, wewe utakuwa malkia.
Lakini bibi,
Wewe kelele! Mimi ni kama mama yako, kauli yangu haipingwi hata siku moja.
nashindwa kusema, wa kunitetea. Siko salama, rushwa ngono, usiku na mchana, uchawi na wanga. Natamani niokoke lakini ndo siwezi. Natamani niseme lakini ndo nashindwa. Uchawi na wanga, uchawi nafuatwa. Yeah.
Wenzako wako wapi mpaka saa hizi hawajafika?
Watafika muda sio mrefu.
Hawana kumbukumbu kusema leo ni siku yetu ya mkutano usiku huu.
Mkuu, sasa hivi ni mchana.
Nimekwambia saa hizi usiku wa manane tuanze kazi yetu ya mkutano.
Hapana mkuu.
Saa hizi ni usiku, niitie wenzako haraka sana tuanze kazi yetu.
Mimi naamini mkuu haupo sawa. Leo haupo sawa kabisa. Naona Ni kumbukumbu zako ushazipoteza kabisa.
Sijapoteza kumbukumbu. Naamini saa hizi ni saa zetu za kazi, saa 8 za usiku tukaanze kazi.
Leo haupo sawa mkuu kabisa.
Hapana, niko sawa.
Haupo sawa mkuu.
Nipo sawa.
Mkuu, siwezi kufanya kazi ndio ukachanganyikiwa. Sasa hivi ni mchana, wewe unasema ni usiku.
Ndio usiku. Mimi sijachanganyikiwa. Baridi baba. Kweli baba.
Nikwambia mkuu, tulibishana mkuu wangu.
Kumbe mchana.
Unaona sasa. Shida nini mkuu?
Nilipoteza kumbukumbu.
Kutoka kuna kitu mkuu. Sio bure. Mkuu, shinda kuzidiwa.
Hata mimi nafikiria mambo yamenizidi.
Damu ya ukoo inaniandama, nashindwa. Oh yeah. Damu ya ukoo inaniandama, nashindwa kusema wa kunitetea, siko salama, rushwa ngono, usiku na mchana, uchawi na wanga, natamani niokoke lakini ndo siwezi, natamani niseme lakini ndo nashindwa, uchawi na wanga, uchawi nafuatwa. Yeah. Damu ya ukoo, damu ya ukoo.
Ama kweli ndugu yangu tumekutafuta sana. Yaani tumehangaika sana huku, tumeenda huku, mbiringi mbiringi, tumefukuzana sana kukutafuta. Lakini hatimaye leo nimekupata kiurahisi tu. Ama kweli Waswahili wanakuambia mtu hapotelewi na chake. Hebu nieleze kwanza ndugu yangu, mangapi yaliyokusibu huko, nini kilichokukuta huko?
Bwana, huko siwezi kuelezea mambo mengi sana, ila namshukuru kuna dada mmoja hivi, yeye ndo alinipa msaada. Lakini pia nashangaa yule dada baada ya kunipa msaada naye ananikimbia, sijajua ni kwa nini.
Huyo dada na yeye mchawi, ana nguvu za kichawi au vipi?
Yeye sio mchawi, yeye sio mchawi kabisa, ila sijaelewa kuna kitu gani.
Sasa kama si mchawi kakusaidia vipi? Mtu sio mchawi.
Maana baada ya kunishika kwenye ile busu naona ndo nikapata nikaamka tena.
Basi poa, hamna shida. Madhali kakusaidia. Siku zote binadamu anaambiwa tenda wema nenda zako. Pengine naye katenda wema kaondoka. Lakini kuna kitu kimoja, najua hata mfungwa akifungwa jela akitoka, huwa kuna taratibu zinafuata. Huwa wana yani ile tuseme wanamsafisha. So unajua kule alikotoka huwa kuna mambo mengi sana, kuna mikosi, nuksi. Kwa hiyo hapo nahisi ndugu yangu mwili wako utakuwa bado. Kwa hapa lazima tukufanyie na utaratibu, tukuoshe, tukusafishe, tukutoe nuksi zote ili ukae sawa.
Hamna shida kama mkubwa, kama ulivyoongea mimi siwezi kutia neno sababu wewe ndo brother, wewe ndo mkubwa kwangu. Kwa hiyo jambo utakaloongea mimi nita hivyo nitanalo.
Basi sawa, hamna shida.
Sasa
Wananiita mkuu mkuu, misielewi, wananitokea wanapotea, miujiza inaniandama, misielewi.
Hadi najikuta mchovu, mwili wangu umechoka. Wewe acha. Kuna jambo nimekumbuka. Shoga yangu. Mwenzako jana si niliyakanyaga. Na sio kuyavuruga tu, nimeyakanyaga.
Si juzi hapa mwana aliniita, shoga yangu na mazungumzo na wewe kidogo. Kama unavyonijua mwenzenu sina baya. Nikasema ngoja niende nikamsikilize. Nimefika pale kilichonikuta, alinichamba yule mdada, kachamba, kaongea kaongea kaongea. Nikajikuta yani sema tu niliongea, nilijitutumua kwa kutumia nguvu za kike. Bila ya hivyo ningejiaibisha. Anakuja kuniambia, oh, mimi nataka kurudiana na bwana wangu, sijui mume wangu aliniacha, wewe unakuja unaleta kamdomo, wewe kama nani, sijui. Kilinishuka.
Wewe naye shoga yangu upunguze kamdomo wako. Mtu ni mumewe. Kiufupi hapo mwanzo walilala kitanda kimoja, shuka moja. Kwa hiyo yani tuseme tu siku zote mke na mume waliozaa hawaachani.
Yaani shida sio nini, shida mwanaume mwenyewe anatembea mpaka na ndugu wa mke wake. Haya, je, mimi na wewe si anafanya vile anavyotaka?
Ila tuachane nao tu.
Kiukweli sina baya, nimeamua niwaache. Nafunga kamdomo. Tusubiri, labda malaika watatenda.
Bwana mchungaji, sasa bwana mchungaji,
Naam.
huyu hapa ndo yule ndugu yangu. Huyu ndo yule ndugu yangu alipotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Ndio hivyo, unajua binadamu Mungu jana, unajua binadamu bwana wakitaka lao lazima liwe.
Habari yako kijana?
Na hasa kwenye hizi hao wanaotumia nguvu kidogo za kichawi za kishirikina hizi.
Sawa.
Ndugu yangu hapo karudi na jinsi unavyojua, kwa nielezea kwamba alikutana na binti, na huyo binti alikutana naye, wewe hapo ndo ulikutana na huyo binti ukawa umemwombea. Baada ya kumwombea naye kidogo akawa amebadilisha imani kutoka kwenye imani zao zile alikuwa anashawishia ingie, kidogo akahamia kwenye imani hiyo huku uliompa wewe.
Ndio.
Kidogo sasa kuingia huku akawa na imani na hii imani ikamwingia. Alipokutana na ndugu yangu hapa barabarani, walikuwa wakikutana sana, anamshutua, anamuita msaidie, anamkimbia, yule binti anamkimbia. Lakini sasa siku hiyo amekutana yule binti, huyu akamwambia msaidie yule binti kwa ujasiri na kwa ile imani uliomshawishi ukamwombea ukampa,
Ndio.
akawa amefanikiwa, akamwekea mkono kwenye paji la uso. Ndugu yangu hapa kama unavyomuona kainuka,
Haleluya. Haleluya.
akameinuka akaweza kurudi nyumbani. Lakini mambo alionisimulia ni mengi mengi sana aliyokutana nayo.
Ni kweli mchungaji, kama alivyokuambia kakaangu, ndio maisha ambayo nimekutana nayo. Aisee mchungaji, usikie tu kwa watu, ila msiba wangu mimi ulikuwa ni tofauti sana. Kwanza nilipofika huko, yani nilifanyishwa zamu ya kusonga. Cha kushangaza kitu nilichokuwa nakisonga pale, kila siku mimi nasonga pumba, pembeni na ndugu zangu kibao sana. Hizo pumba wote inabidi wazile pumba. Hivi kwenye maisha ya kawaida kweli binadamu wewe unaweza kusongewa pumba ukala? Na isitoshe vile vile kulikuwa kuna zamu pia ya mchungaji, ni vitu vingi sana ninavyo.
Sawa kijana. Sawa. Nataka nikwambie kitu kijana.
Ndio mchungaji.
Wewe hapo ulipo sasa hivi tayari umekwisha kutakasika. Umekwisha kutoka katika kile kifungo ambacho ulikuwa umefungwa. Na mateso uliyoyapitia yote katika kipindi chote ulichokuwa katika kifungo cha shetani, yote yalikuwa yana sababu. Unanitaka mimi nimwombee huyu kijana, lakini inabidi ujue kwamba hapo alipo huyu kijana Ana nguvu ya Mwenyezi Mungu. Ina maana anaweza kuomba pia. Kwa hiyo nataka nikwambie kitu kijana. Kwa sasa wewe haupo katika ulimwengu wa kishetani tena.
Asante mchungaji.
Kwa sasa wewe umewekwa kuwa kama almasi mbele za macho ya Bwana.
Asante mchungaji.
Unaweza kuomba, kunena kwa mamlaka aliyokupatia Mwenyezi Mungu. Hivyo basi, kwa kuwa Roho wa Bwana amewaongoza muje kwangu kuomba, tutaomba kwa pamoja. Ila nataka nikwambie kitu. Umefanya uamuzi sahihi sana kumleta ndugu yako awe miongoni mwa kondoo wa Bwana.
Yeah, sawa.
Karibu kijana kwa ajili ya Mungu. Mungu amekuongoza vyema kumleta huyu kijana. Kitu ambacho Mungu amekupatia ni kikubwa sana, na sehemu aliyokupitisha ilikuwa ni sehemu ambayo hata mimi katika kuokolewa kwangu sikuwahi kuipita. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akimpitisha mja wake katika mateso na taabu, akiwa ana lengo na kusudi la kumtumia katika kazi zake, basi baada ya mateso aliyokwisha kuyapitia kuibuka akiwa na nguvu kubwa sana. Na kama nilivyosema hapo awali ni kwamba nguvu ulizonazo ni nyingi mno. Unatembea na jeshi la malaika, jeshi la Bwana. Kuwa na amani katika kila utakachokuwa unakifanya kuanzia sasa.
Asante mchungaji.
Kwa sababu hutorudi tena chini ya mamlaka ya shetani. Huu ulikuwa ni mwanzo wa wokovu wako, na katika hii dunia utafanya mengi makubwa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amekwisha kuliandika jina lako katika kiganja chake. Atakuongoza katika kila njia utakazozipita.
Zindiko uchawi na wanga na vyeo, wananiita mkuu mkuu, miselewi.
Mjukuu wangu, mbona unanivundisha sana moyo? Nataka nikukabidhi uchawi.
Salma, achana na huyu mzee, tuondoke.
We msichana, huyu ni mjukuu wangu mimi, mama yake nimemzaa mimi. Kazi zote nataka kumhudumia huyu binti. We usinichezee mimi, toka hapa, sitaki kukuona. Kwenda zako, pumbavu, kimbia zako.
Nalazimishwa na mila za kwetu, za kwetu, nalazimishwa na ukuu wa kwetu, kinga zindiko uchawi na wanga na vyeo, wananiita mkuu.
Sawa mjukuu wangu, kazi hiyo ndio imenipasisha mimi wewe kuwa wachawi mpaka nimekulea wewe mpaka umefikia hatua hii. Na kazi hii sikuianza leo, nimeianza muda. Pia hata mama yako tulikuwa naye pamoja, lakini bahati mbaya amekufa. Sasa ninakurithisha wewe, ni kama mwanangu. Kazi hii uifanye, na kuanzia sasa hivi ninataka nikupasishe wewe uwe kama malkia wa uchawi. Umenisikia?
Bibi sawa, mimi nimekuelewa bibi. Kwenye uchawi mimi bibi nitaingia. Imani yako imenigusa sana.
Sawa sawa, tutaendelea na kazi yetu na utakuwa mkubwa saizi katika kazi hii. Hawezi kukusumbua mtu yoyote. Umenielewa?
Ndio bibi.
Faida za uchawi, tunapata nguvu ya kuruka, kuwachezea watu waliokuwa maskini, waliokuwa matajiri. Sisi tunawachezea, tunaingia popote pale tunapotaka. Ukitaka kwenda Ulaya, ukitaka kwenda Unguja, ukitaka kwenda wapi, Kila sehemu utakwenda kwa kazi hii.
Mpaka Dubai bibi.
Hiyo kazi nafikiri ndogo, ni kazi kubwa yenye raha. Ndio maana ninataka wewe mjukuu wangu ujiunge na mimi kwenye chama changu na uwe mkubwa katika kazi hii.
Sawa bibi, mimi nimekuelewa.
Na mila za kwetu, za kwetu, nalazimishwa na ukuu wa kwetu, kinga zindiko, uchawi na wanga na vyeo, wanani wetu mkuu mkuu miselewi.
Haya mama. Kwa hiyo umefaidika na nini? Kwa hiyo umezunguka we, umezunguka, umejitahidi tu kuharibu mahusiano yangu, umefeli. Umefaidika na nini?
Amna shemeji, yani tu najua kamdomo.
Au vipi? Kamdomo. Nikwambie kitu dadangu. Ukikuta watu wawili wanapendana, jitahidi kaa pembeni hata wakigombana. Umeona sasa? Penzi limerudi tena. Kiko wapi? Ulijaribu kuvujisha wewe, ulijaribu kuvujisha. Kiko wapi? Tumerejea. Umeona sasa?
Nimemaanika.
Umemaanika eh? Una kasheshe. Una kasheshe. Sawa. Sasa mimi ninavyompenda mke wangu nilikuwa namaanisha kwamba nampenda. Kwa hiyo ile misukosuko lazima akutane nayo kwenye ndoa. Asipokutana naye ile misukosuko kwenye ndoa, haitakuwa ndoa. Sawa? Na mwanaume ukitulia sana ndani, umetulia tu kaa utumbo, ndoa haichangamki. Jaribu unatia makolombwezo kama yale ili ajue mimi mwanaume wake niko imara, niko ngangari, niko fiti. Sawa?
Shemeji bana, tusameane tu.
Samehe.
Unajua haya ni mambo ya kupita ko. Si ni binadamu tunakosea. Kila binadamu ana madhaifu yake ko. Tusameane tu shemeji yangu.
Au vipi? Nikusamee. Sasa basi, kukusamee haina shida sana, kukusamee ni kazi rahisi tu. Kwa kuwa wewe umesema ni binadamu, lakini binadamu muharibifu, binadamu mbea mbea, binadamu usio na maana kwenye majumba ya watu, binadamu unaoharibu mahusiano ya watu. Sasa basi, kwa sababu yule anapata vitamu zaidi, huenda na wewe unavitaka, ili nikusamee, nikupe utamu anaoupata yule mwanamke wako. Sababu si uliona mwenzako anafaidi, rafiki yako anafaidi, basi utamu anaopata na wewe nikupe huo huo, ili ndio tunasameheana vizuri sasa.
Kwanza ngoja nikushikie kijola. Kumbe wewe mwanaume una aibu eh? Yaani tabia kama ngozi lione kwanza. Nikufanyie kwenda huko lione kwanza. Unafikiri mimi naweza nikatembea na mwanaume kama wewe?
Au vipi? Unanichamba?
Yeah.
Hujavaa kijola cha kichuichui. Ungevaa kijola cha kichuichui ningeshtuka. Na tunakoelekea ndakupa mbamba.
Haunishtui, achana na mimi.
Au vipi?
Natamani niokoke lakini ndo siwezi, natamani niseme lakini ndo nashindwa. Uchawi na wanga, uchawi nafuatwa, yeah. Damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, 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 damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, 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 damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, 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 damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, damu, damu. Nalazimishwa na mila za kwetu, za kwetu, nalazimishwa na ukuu wa kwetu, kinga zindiko, uchawi na wanga na vyeo, wananiita mkuu mkuu miselewi, wananitokea wanapotea, miujiza inaniandama miselewi, uchawi na wanga, uchawi nafuatwa, yeah.
Bibi, nimekuta bibi hapa.
Ndio. Ndio.
Ujio wangu nijua kabisa uko shamba.
Ndio, niko shambani, si kipindi cha kukaa.
Nimetafuta vijana, nimewashauri waingie kwenye uchawi.
Sawa mjukuu wangu, nimefurahi sana kwa sababu kazi niliyokukabidhi hiyo ya umalikia, na sasa unajiunga kunitafutia kundi la vijana, nitafurahi sana.
Ndio maana wewe utakuwa malkia mkubwa ya kuongoza hao kundi linaloleta.
Lengo na maana
Ndio.
ili niwe na kundi kubwa la vijana waweze kuniabudu na kunisikiliza kwa kile ambacho nitakachoamrisha. Hivyo ndio maana nikaona nitafute vijana. Au nitakuwa nimekosea bibi?
Hapana, hujakosea. Kitendo ulichokifanya nakupenda sana na kizuri sana, kimeonyesha ushujaa wako wa kazi yako. Sawa, hamna shida, tutakuwa nao pamoja na tutaianza kazi ya nguvu moja.
Sawa bibi, nimekuelewa. Bibi,
Be.
ndio vijana.
Aha. Nashukuru umeniletea jeshi. Kwa hiyo kuanzia leo ndio maana nilikupa kazi ya umalikia. Kumbe umeniletea jeshi zuri tu lenye nguvu. Ngoja nikachukue tunguli kwanza ndani tuanze kazi.
Hapo hapo bibi, kabla hujaenda kuchukua tunguli,
Aha.
labda tu nikwambie kitu kimoja. Wewe bibi unafahamika hapa mtaani, wewe ni mchawi sana. Ujio wetu hapa si bwana. Sio tushakaa na mjukuu wako hapa, tushapanga, tushajenga yote. Na akashatuelezea kila kitu, kupambana ili atoke kwenye uchawi, na hilo jambo kashalifanikisha. Kwa tumempa ushauri na saa akatusikiliza. Kwa sisi tuko hapa si kwamba kuingia kwenye uchawi unaofikiria wewe. Na mtu ujue siku zote bibi, usimlazimishe mtu kufanya kitu ambacho ilikuwa hakitaki. Ukimlazimisha sana kuna kitu kitatokea.
We kijana, umekuja na kujaje? Hii inawezekana vipi?
Bibi, ni mpango tuliopanga tangu muda. Na sio hivyo tu. Tulikubaliana na ndugu zangu niweze kufuata shamba nikudanganye kwamba mmekubali kujiunga na uchawi. Nataka nikwambie kitu kimoja bibi yangu. Haya unayoyafanya apendeze duniani hata kwa Mungu. Ndio maana nimeamua kupambana kadri ya uwezo wangu. Lakini kama kuna wote ambao nimekosea bibi, naomba unisamehe. Naomba umsamehe na jeshi lako pia. Maana yeye amekuwa ni msaliti kwako. Ni mpango mingi tuliopanga hadi mimi nikakupata shamba. Hivyo baadhi ya wachawi wenzako wakawa wanafanya kazi na wewe kinafiki, ila hawakuwa wanapenda. Na baada ya makubaliano, mimi nikaja shamba nao wakaja nyumbani.
Jeshi langu vipi? Mbona sielewi?
Ni kweli mkuu, nilishirikiana na Malikia kutafuta hii nguvu kazi. Ila kuitafuta nguvu hii kazi mkuu ni kuangamiza uchawi. Vitu vyote vya uchawi, tunguli zote za uchawi nilizichoma moto. Sitaki uchawi tena. Maana nikawaita wa vijana tuje hapa tuwalete hapa waje kupoteza huu uchawi. Na ile siku mkuu uliniita kikao cha dharura, ukaja wewe ukaona ni usiku, mimi nikaona ni mchana. Nikakwambia mkuu, sasa hivi ni mchana. Tulibishana sana mkuu wangu, ila mkuu, kila kitu kile nikifanya mimi, mambo yote uko unaona mazinga omo, nguvu zinakuishia, ni mimi hapa.
bali nikudidimize kwenye uchawi. Leo sasa mkuu, jitokeza na hawa watu. Kwanzia leo sitakuita tena mkuu, nakuita bibi. Mkuu bado nitakuwa nakutukuza. Wewe ni bibi. Sasa bibi, uchawi hatuhitaji tena. Hata wewe uache uchawi.
Sawa. Jeshi langu, nimekubali maneno yenu. Lakini mimi nilifanya matukio mengi sana kuhusu kazi yangu ya uchawi. Niliua watu, niliwatesa watu, watoto na wakubwa. Sasa naomba mnisamehe. Itakuwaje?
Sawa, nimekusamehe. Maana kwa sababu hata mimi ndugu yangu umemfanyia vitu vingi, ulimuua. Lakini hatimaye mjukuu wako huyo ndo alimsaidia. Sasa hivi yupo mtaani anadunda. Anatamba mtaani. Kiufupi kwangu mimi nimekusamehe. Na ndugu yangu kiufupi naye kakusamehe. Maana nimezungumza naye nikamweka wazi kwamba msamehe bibi hivi na hivi na hivi, na hapa ndipo nikamwelekeza tunachokuja sasa hivi kufanya huku. Na akasema kusamehe. Alikuwa aje lakini bado hayuko sawa na umwa. Kwa msamaha mimi nimekusamehe, labda wengine hapo wasikilize na wao vipi kama wamekusamehe.
Uchawi na wanga, uchawi nafuatwa. Yeah. Damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, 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 damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, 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 damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, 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 damu ya ukoo, damu ya ukoo, damu, damu, damu. Nalazimishwa na mila za kwetu.